Basi.
Ah, hapana.
Eh?
Hapana.
Ah, wewe mwenyewe nimeshine nini? Eh, fanya hivyo basi.
Hapana.
Eh, mwenyewe ndio yani nilipokuona tu moyo umeshtuka sana.
Hapana, wanaona pesa kama saa mbovu vile.
Amna, sio wote sasa, ni wachache.
Ah, unajua tena samaki mmoja akioza wote wameoza.
Ah, wachache. Ah, amna waliooza hao mimi nitoe kwanza.
Ah, hapana.
Eh, nitoe. Ah, bwana mimi nimenyoka tu.
Hapana. Ah, hapana.
Eh, mimi yani kunikubalia tu hapo fresh.
Ah, hapana kabisa.
Eh, hivyo basi.
Hapana.
Basi kama wewe utajali basi badilisha namba ya simu.
Ah, namba ya simu tu.
Eh, tunawasiliana hii.
Ah, mimi shida.
Nitajie basi.
06 79 87 68 60.
Ya, basi nitakukall usiku. Usipo hewani lakini.
Nipo hewani muda wote.
Fresh basi.
Haya,
Hamna noma. Ah.
Sister za asubuhi hapo.
salama za kwako?
Asa wazima.
Wazima kabisa.
Toka asubuhi nikuacha hapa, sijui unaendeleaje sasa.
Mimi naendelea vizuri kabisa wewe.
Ni nzuri ila vipi mazingira huko umeelewa?
Ah, hivi hivi kabisa.
Yes. Okay. Mimi kuna sehemu hapa natoka kidogo hapa. Nasema naelekea hapo. Tajulana baadaye.
Ah, sawa.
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 Oya vipi bwana?
Kama kawa.
Baridi lakini.
Uhakika.
Na mbona kuta mitaa hiyo?
Uhakika nimechili tu hapo.
Naona unapumzika.
Nipe habari huko.
Ah, bado.
Eh,
Wale watu ndio hao hapo.
wagonga picha. Kwa hakika. Ndio wao.
Wao inabidi wafanyie kazi.
Kwa mhusika wa kwanza kwa hapa ni nani?
Hapa mhusika wa kwanza ni huyu hapa. Ni huyu hapa. Alafu wa pili ni huyu.
Kwa hakika.
Hapa na nadhani konde ndio tuondoke. Ah, ila si unamkumbuka lakini. Kwa hiyo
Kwa hakika.
Mwagike mtarange. Si kazi kirahisi leo mpaka zimwagike damu.
Oa.
Niambie Mabeka.
Kama kawa.
Yaje.
Vipi wangu, umeona hii sura?
Huyu alikuja kilingeni kama nini pale huyu. Hii sura hii siongee kwa.
Kwa saizi umemwona mazingira yake labda hapa.
Sio muda sana. Sio muda sana amepita.
Oh, sasa naweza nikabdaka hapo mbele.
Unaweza kumdaka.
Basi uhakika.
Kwa chango wako kama ana makosa anaweza akakukimbilia.
Ah, poa poa. Mida mida basi.
Haya poa. Haya poa. Wewe niendelee zangu. Yani oh.
Kama kawa. Nami.
Wangu umeona hii sura hapa?
Uko wapi?
Ndio. Umemuona mazingira?
Ah, mimi hapa sijamuona mwana.
Ah, hata huko toka hujamkuta?
Ah, sijamuona huyo. Mimi nimetoka maskani hapa hivi.
Ah, poa. Basi mida.
Hapo hapo.
Sio mbaya mwanangu, baya nchili hapa pale pengine atatokea. Shaka muone ndio huyu hapa anakuja. Ndio bwana.
Ha, vipi tena mwanangu?
Kama kawa.
Kama kawa, mwana mziana njia tena?
Ah, vipi wewe?
Wenyewe na mambo yangu najua na wahi huko mwanangu.
Kama unawahi.
Shida nini kwanza?
Sura yenyewe kama naipata hiyo.
Unaipataje tena vipi? Kwani tumegombana?
Zetu ugaigai basi tulie.
Ugaigai vipi mwanangu?
Alafu wewe unanizingua nini?
Tulia kwanza kwanza.
Shida nini bro?
Oa oa.
Tuzungumze kwanza. Shida nini mwanangu?
Tulia oa. Tulia basi oa, tulia basi oa, oa, acha ugaigai basi oa, oa, tulia basi oa.
Tulia mwanangu. Shida nini mwanangu? Oya, tulia kwanza mwanangu.
Oa, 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 acha.
Tulia, tulia mwanangu.
Oa, oa, tulia basi oa, oa.
Shida nini mwanangu?
Oa. Oa. Tulia basi oa. Afu oa.
Kijana nataka mkono sana.
Shwari.
Kama kawa. Kama kawa. Lakini sana jua. Kijana mwenyewe ndio huyu.
Eh.
Kijana mwenyewe ndio huyu. Hii sura ni yenyewe kabisa hii.
Ni huyu huyu aliyotukaba, ni huyu huyu.
Mimi azimio kwanza mama, naona kama naona amezima zima.
Hapa inabidi tumzimwe na maji kwanza.
Vijana nini? Sema nini vijana?
Eh.
Hii nendeni mkamsake yule ambaye ni bosi wake. Baada ya hapo tutapigia tena simu, mniacheni nyinyi mwenyewe kwanza.
Sawa, inabidi na yule pale tumpate. Kwa jamaa.
Na mimi ndio mumtafute mumpate naye.
Eh.
Hali dozi kama hii, ila hii kazi mniachie mimi. Baada ya hapo majukumu mengine yakitokezea basi nitawaita muendee hapa au vipi?
Sawa.
Haya, poa poa.
Kwa tukamsake basi.
Mkamsake. Haya. Jana wewe ndo na bosi wako ndio mniletea michezo, si ndio? Eh? Toa kwanza sura yako. Ongea na bosi wako.
Nakutumia location yako kama msaada wako. Nakutumia location.
Mzigo wangu uko wapi?
Sijui.
Nakuwa mzigo wangu uko wapi? Hujui yani hujui nini wakati ndio uliopora ni wewe mwenyewe pale. Hujui bosi? Sema bosi wako kwa sababu anakuja. Ngoja naye inabidi afanyie mchezo kama hii. Sawa? Halo vijana wangu. Na mfike hii sehemu ambayo mimi sio wacha wa vijana. Huyu kijana pia mwacha ambaye alifanyia ujinga. Poa mapema sasa hapo. Poa poa. Poa. Halo. Na mfike hapa tulipo mwacha huyu kijana. Fikeni hapo ulipo niacha hapa. Mapema mapema. Poa poa.
Eh, bosi nadhani hapa ndo nimefika.
Sasa hapo ndani kwa kijana kuna sehemu naiwahi mara moja.
Eh.
Afu then nitageuka sio muda mrefu.
Sawa.
Kwa makini asiye kufanyia janja janja kama hivi siku sasa.
Sawa.
Poa poa. Sio mna nageuka hapo. Haya poa. Ngoja nikuache na hiyo. Ukiwa unajisikia buruza.
Sawa sawa.
Haya poa. Huyu kijana mwingine bado hajafika.
Ah, bado bado bado.
Sasa kijana wangu sasa hivi mwache nadhani mpaka ndio zile kama sasa ila naombeni huko kwanza.
Sawa.
Kuna kampigo kangu hapo ndani nikaweka hapo.
Bwana, hivi kuna vijana nilikuwa nafanya naye kazi ambayo walinisaliti mimi, ambayo nilikuwa nafanya naye biashara, mwisho wa siku waletea mambo fulani ambayo kijana nimwagiza akafanyie kanipelekee mzigo sehemu fulani, ila wakamteka bwana kijana wangu. Kwa nifanikisha kumshika ambaye mmoja wapo ndio huyu, ila bosi wake na bado, maana ameongea bosi wake hapa anakuja, ndio maana nimesema tuje kwanza, maana tukisema tukikaa pale pale za kuona, ndio maana tumekuja usabibi.
Sawa.
Jana vipi? Safi. Mzima? Hmm? Kuna shida gani hapa?
Safi kabisa. Tazama kwenye nane damoni.
Yaani leo ni leo. Ah, sister.
Nani dadako?
Au sio wewe?
So mimi.
Ah, unikumbuke mimi?
Sikukumbuki.
Unikumbuke?
Ah, kumbe ni wewe blaza.
Mimi nimekuleta mjini kisa nini?
Ah, blaza wewe toka kijijini hausemi kazi unayoifanya.
Ndio unifanyie hivyo.
Hapana blaza. Sasa nilipofika mjini nilipata mchumba.
Ah. Sasa mimi la leo ninachotaka mimi leo. Sijui mimi na wewe nani.
Ah, kwa nini blaza unanifanyia hivyo?
Tena hela. Yaani hapo yaani bora tufanye kitu kimoja hichi. Maana mimi nimekuleta juzi. Inawezekana siku tatu ukawa na mchumba. Au na usiniambie.
Ah, blaza si unajua tena mabinti tunatafutwa.
Ndio nakwambia hivi, fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Unasikia?
Ah, blaza usinifanyie hivyo.
Huyo ndo kakako sasa hivi. Unasikia?
Ah, blaza usinifanyie hivyo.
Huyo ndo kakako.
Ah, usinifanyie hivyo.
Kwa unajua ufanyaje? Unasikia?
Hata kukataa sawa, huwezi kawa na blaza ana mambo ya kijinga namna hii,
Ndio nakwambia wewe
Ah,
blaza yako anakuwa anafanya yaani kazi ambazo hazieleweki, watu wanafanyia biashara, mwisho wa siku ndio kama unafanyia kazi kama hii.
fata wajinga wako. Unasikia? Unasikia? Fata mwenzako.
ah, ah, haiwezekani kabisa.
Jambo siwezekana hilo. Haiwezekani, haiwezekani. Haya wewe akukataa dua tu, mimi tunaishi fresh.
Ah, tutaishije tena kaka, unajua tena.
Hawa anazingua, aweze mwisho wa siku anaweza kufanyia hivyo hivyo, hata kwangu anaweza bila kaniua.
Hapana, hao ni familia moja.
Unasikia? Katika maisha yako simamini sana mwanaume, unasikia?
Ah, na mwenyewe siwezi nikaamini.
Eh. Fanya mbele.
Ah, blaza mbona?
Kwa baki na mwenzako, unasikia?
Ah, blaza mbona unaniacha?
Ah, wewe bosi bwana ondoka hivi.
Ah, wacha waende tu kwanza. Sitegemea kama ni blaza yako anaweza kafanya vitu kama hivi. Sema ndio vile tu tumejuana karibuni. Kumbe ni blaza yako kabisa.
Wewe ni blaza yangu.
Nachoka mwili na roho. Nimeshinda mpaka yani naishia wapi mwafaka mwisho siku ni maharusu tu waende. Ah, inabidi yani wanionyeshe mzigo wangu uko wapi.
Ila baby, mimi naweza nikaenda, maana nitamwachaje tena kakaangu tena Ah, haiwezekani.
Ah, unaenda wapi jamani? Unaenda wapi? Rudi. Ah, rudi, unaenda wapi? Mbona nivuruga na wewe tena?
Haiwezekani.
Ah, nachoka.
Haiwezekani.
Choka mwili na roho.
Ila baby, ngoja niende kwa blaza nikaweke mambo sawa, maana nilimkosea sana. Ila nikaweke mambo sawa.
Sawa, jitahidi kunikumbuka, si unajua ninavyokupenda.
Usijali, nitakukumbuka.
Eh, jitahidi basi, maana nitakuwa kwenye hali ya kutokuwa sawa kabisa.
Usijali, maana ile tena ni kakaangu, siwezi nikamwacha hivi.
Sawa, hamna shida, jitahidi kurudi basi.
Usijali.
Ah,
Wasalimie huko.
Usijali, nitasalimia.
kijana wangu wazee wa nini wahenga walisema kunywa kombe mwanaharamu apita. Yaani kama hapa sawa sana kunywa kombe mwanaharamu ashapita. Kwa hiyo mimi nachokuomba kijana wangu, tufanye biashara nyingine, tuachane na haya masuala ya nyumba, tuyatoshe kabisa. Yaani tufanye biashara na watu wanao eleweka au vipi?
Sawa.
Eh, kazi ile tusonge, tupate hela au vipi?
Sawa.
Ah, fresh basi ndio tuondoke zetu bwana.
Basi mama ondoke. Mali.
Ah, nimevuruga mpaka sweta langu mwenyewe na naisahau dadeki.